Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, siku ya jana, I mean Agosti 14 mwaka huu 2018, niliweza kukupa taarifa ya bifu zito lililojitokeza baina ya Hamisa Mobetto na mkurugenzi wa vipindi pale Wasafi TV, na mzungumzia Zamaradi Mketema. Kwa wale ambao wamekwisha tayari subscribe katika YouTube channel yetu na kubonyeza ile kengele, hope walipata taarifa on time kabisa. Kama wewe bado hujafanya hivyo, unaweza kufanya hivyo sasa. I mean, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu inaonekana chini ya video hii, kisha kuna kengele itakuja. Hakikisha pia nayo unaibonyeza mara moja tu, utakuwa umekwisha turn on post notification. I mean, utapata habari zetu zote tutakazokuwa tuna upload on time kabisa, ili usipitwe siku nyingine. Zamaradi Mketema aliweza kuandika ujumbe mzito wenye maneno ya kumdhalilisha Hamisa Mobetto. Hakuishia hapo, aliambatanisha na screenshot ya SMS ambazo alikuwa akichati na Hamisa Mobetto. So design fulani kama alimvua nguo Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto naye kinyonge sana aliamua kuandika ujumbe wenye majonzi hivi. Alianza kwa kusema, first of all, mimi sio mtu wa kujibishana na watu Insta, ndo maana always nakaaga kimya. E bwana, huo ujumbe niliusoma jana. Sasa huku chini alimaliza kwa kuweka hashtag za majonzi zaidi. Alisema hashtag mniache jamani, hashtag maana nadhani siku mkinitoa roho mtafurahi sana. So design fulani kama Hamisa Mobetto aliumizwa hivi bwana. Sasa Wema Sepetu kama unavyojua ni paka na panya na Hamisa Mobetto. In short hawapatani sana na Hamisa Mobetto. Naye aliweza kugongelea msumari kwenye ile pointi ya Zamaradi Mketema. I mean, aliweza kumuunga mkono Zamaradi Mketema na kumtupia vijembe Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya kupost picha ya Kim Kardashian kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ufuatao: kadada na kapenda haka sana, good night word. Sasa umbea aliuandika hapo chini, kinachoniumiza nafsi kujisikitisha kwa watu kujishongondoa. Akumbuka tu kilichozua haya maneno yote ni 40 ya mtoto wa Zamaradi Mketema na mwongelea King Salah, ambapo mastaa kadha wa kadha walialikwa akiwemo Diamond Platnumz. Sasa wale mastaa wa kike kama Wema Isaac Sepetu, Aunty Ezekiel, Jokate Mwegelo na mastaa wengine kadha wa kadha walikuwa wanakamati na kuanza kumcheka Hamisa Mobetto just because hakualikwa. E bwana, design fulani kama Hamisa Mobetto alijisikia huzuni na alikuwa disappointed kiukweli. Hamisa Mobetto design fulani kama ana gundu hivi kama mimi Middle Simba. Sema yeye ana gundu la kutopendwa na master wenzake wa kike. Mimi nina gundu la kutopendwa na watoto wazuri. Nisiwe mwongeaji sana, nikuachie we pia nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Aniguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu, yani Middle Simba. Je, ungependa kuona paa lako la nyumba likiwa kwenye mwonekano mzuri? Usiteseke. Yule fundi bingwa wa kuezeka paa za nyumba, na mzungumzia Makala, amekwisha tua tayari nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta sasa kupitia nambari za simu 0767144868. Nitarudia tena 0767144868. Wahi sasa upate huduma kwa haraka zaidi. Unasubiri nini kwa mfano?
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.